Haleluya. Maombi yetu ya leo ni hatua mpya. Mwambie jirani yako, maombi yetu ya leo ni hatua mpya. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Mwanzo sura ya 27 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mstari wa 5 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa papasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si mbaraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, uisikie sauti yangu tu. Enenda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akawatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo.
Nataka kurudia 13.
Mstari wa 13. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, uisikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nitazungumza kwa habari ya mfumo wa kichawi ambao unazuia sana hatua za watu. Mwambie jirani yako, pastor anaenda kuzungumza kwa habari ya mfumo wa kichawi. Wangapi ambao neno uchawi sio geni? Ya neno uchawi sio geni. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza hivi, wangapi ambao neno uchawi sio geni kwao? Na mtu akisema uchawi unaelewa nini? Na wangapi ambao wanafanyaga maombi ya kupambana na roho za kichawi? Kama usije kufanya maombi ya kupambana na roho za kichawi, nyosha kama nyosha, nyosha kwa uhuru tu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna roho ambazo zinatesa maisha ya watu, na nilikuwa nafundisha last week, wiki iliyopita, nikasema uchawi wa sasa hivi ni tofauti sana uchawi wa zamani. Matokeo yake ni yale yale na kanuni ni zile zile. Nielewe vizuri, kanuni ni, lakini mbinu zimebadilika. Mwambie jirani yako, uchawi ni ule ule, lakini mbinu Mbinu zimebadilika. Yaani ni sawa na mahali ukienda kwa Usukumani, zamani utakiwa uswage ng'ombe upeleke, si ndio? Lakini sasa hivi mahali ni ile ile, lakini mbinu imefanyaje? Wanabadilisha kwa njia ya nini? Ya fedha. Uchawi unatesa familia za watu wengi. Uchawi unatesa watu makazini. Uchawi unatesa watu katika jamii. Uchawi unavurugu kila mahali. Na uchawi ni tofauti na vifungo vya kule ulikozaliwa navyo. Vifungo vya kule ulikozaliwa navyo au mateso ya kule ulikozaliwa ni mateso ambayo yanakuja kwako yakiwa na misingi au asili yenye uhalali. Lakini uchawi ni kitu ambacho watu wanakitengeneza na kukirusha kwako. Lakini na uchawi huu huu, ili uweze kuwa na nguvu, ni lazima uwe una njia ya kupitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni mcha Mungu na bado uchawi ukakushambulia. Narudia tena, unaweza ukawa ni mcha Mungu kweli kweli, lakini na bado uchawi ukakushambulia. Na uchawi siku zote unalenga watu wenye uwezo. Naposema watu wenye uwezo, simaanishi uwezo ambao unaweza ukafikiria uwezo wa kuwa na nyumba, uwezo wa kuwa na gari. Nazungumzia uwezo ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia uwezo ulioko ndani yako. Katika haya maisha tunayoishi, kitu kikubwa ambacho kinatofautisha ni uwezo. Sasa mara nyingi dunia inapima uwezo wa mtu kwa matokeo yanayoonekanika. Dunia siku zote inapima uwezo wa mtu kwa muonekano. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaanza kuhubiri Injili miaka hiyo ya nyuma, ili uonekanike wewe ni mhubiri umo, lazima uvae suti yako moja kubwa kubwa kubwa, unaweka na katai kameandikwa Yesu ni nini? Ni jibu. Yesu ni, na ina alama ya nini? Ya msalaba. Unakuwa na briefcase yako moja hapo ina Biblia tu na counter. Ukialikwa mahali ukienda kwa namna hiyo, wanasema kweli tumepata mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kabla bado hujaanza kufundisha, kitu cha kwanza unachokiangalia ni nini? Muonekano. Kwa hiyo ni kawaida ya watu, kama unafikiri nakutania binti, wewe chukua tu mtu peleka kwenu, amekuja hapo kaafya kamegonjeka. Dunia inapima au watu wanapima watu kutokana na vitu ambavyo they are tangible, vitu ambavyo vinashikika. Uwezo wa mtu unapimwa. Dunia inapima uwezo kwa macho ya nje, lakini kwa walioko rohoni wanapima uwezo wa mtu kwa kile ambacho akionekaniki. Ndio maana unaweza ukashangaa, mimi nimewakosea nini hawa? Mbona maisha yangu ni ya kawaida, lakini kwa nini mtu aniende kwa mganga? Kwa nini mtu anifanyie uchawi? Kwa nini kwenye familia yetu uchawi hauishi? Kwa nini kwenye familia yetu vurugu za kiroho haziishi? Kumbe wao kwenye ulimwengu wa roho walienda kuangalia kisichoonekanika. Unaweza ukashangaa kwenye eneo lako pale la biashara sokoni, kila siku wanamwaga mwaga tu vitu kwenye biashara yako, alafu wanahakikisha wanakupiga usingizi wa ufahamu wako wa kiroho. Unafika tu pale, baba asante, bariki biashara yangu, umekaa namna hii. Unapiga miayo pale, unapiga miayo auuzi. Na mwanangu mmoja anauza soko, ana soko lake Kahama. Alikuwa tu anaenda kafika pale asubuhi akuta mtu anamfagilia, Monica, Ni mwana nikufagilia yake, maana na wewe bana hapa kwako pachafu. Kumbe zake anapofagia pale kuna vya kwake anafanyaje? Anamfagilia wateja. Alafu anatoka na ule uchafu uchafu anakuweka wapi? Kwenye kizimba. Kwa anashangaa hauzi. Akanielezea nikamwambia, that the witchcraft. Akaniambia, mbona wakati tunapiga wote mapambio? Na nikamwambia wote wanaopiga mapambio wako salama. Praise the Lord. Sikiliza. Nataka unielewe vizuri sana leo juu ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka unielewe sana. Ni kitu ambacho kinatesa maisha ya watu sana. Uchawi ni mfumo. Mchawi ni mtu. Huko Mwanza ile mamlaka ya maji ya huku inaitwaje? Dar es Salaam DAWASA huku? Eh? Mwawasa. Mwawasa. Si ndio? Mwawasa. Si ndio eh? Na hii Mwawasa iko chini ya Wizara ya Maji. Kwa huyu Mwawasa mfumo wake unatoka Wizara ya Maji. Nguvu ya Mwawasa inatoka wapi? Wizara ya nini? Ya Maji. Kwa hiyo hata mkurugenzi wa Mwawasa anapewa barua kutoka Wizara ya Maji. Maana yake ukitaka kushughulika na mkurugenzi wa Mwawasa lazima ushughulike na wapi? Na Wizara ya Maji. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Ndio maana nakwambia maisha ya kichawi ni ya kimfumo. Huu sio kwamba Wizara ya Maji na mfumo, imetoa tu nini? Mfano. Sawa, imetoa nini? Mfano kwamba uchawi ni mfumo, na uchawi ni mfumo ambao kazi yake ni kuratibu. Sawa, eh? Hawa wachawi wanakuja kufanya kazi kutokana na uratibu uliokwisha fanyaje? Uliokwisha fanyika na wale ambao walikuangalia miaka 40 iliyopita wakati unazaliwa, walikuangalia ukiwa na miaka 10, walikuangalia ukiwa na miaka 20, walipokuona wakajua katika mwaka wa 2024 ni mwaka ambao unatakiwa upige hatua. Kwa hiyo wao walichoamua ukifanya, wakatuma watu wakuja kufanya kazi. Listen to me very careful. Nisikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya maombi yako, unaposhughulika na mtu ambaye labda umeota anakutemea mate, unaposhughulika na mtu labda ulimuota anakusonya, unaposhughulika na mtu hautatui tatizo katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ukitaka kushughulika na tatizo ni lazima ushughulike na mfumo. Ndio maana utakuta ya kwamba watu wakati mnaolewa hapa au kuoa, upande wa binti unasema mbona baba mtu afanye maamuzi? Unaambiwa kuna babu, pasipo yeye hakuna kinacho, au kuna mjomba au kuna shangazi. Maana yake ni mfumo ambao upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulichelewa, kuna siku ndege ilichelewa KIA. Kwa abiria wakaanza kupiga kelele. Sasa mimi nikajiuliza hata niende pale nianze kulaumu. Huyu nailaumu hapa manager wa hili shirika la ndege. Yeye mwenyewe ndege sio za kwake. Sio za yeye mwenyewe, anaripoti kwenye mfumo. Na mfumo unamwambia ndege itachelewa kuja. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kuwa mfariji mtaabishaji. Lisali moja mnakaa. Baada ya lisali moja lisali lingine. Kwa anakuwa ni mfariji mtaabishaji. Unajua kwenye maisha kuna wafariji wataabishaji, eh? Anajua kabisa hili jambo hauchomoi. Anajua kabisa kwenye hili jambo hauvuki. Lakini anakuambia tu usijali, hapa tunavuka mpendwa, hapa tunavuka. Lakini anajua kabisa kwamba kwenye hili jambo ufanyaje? Hautoki. Lakini yeye anaendeshwa na mfumo. Kwa hiyo uchawi ni mfumo. Mwambie jirani yako, uchawi ni mfumo. Lakini nguvu ya huu mfumo wa kichawi Ni kwa sababu una uwezo wa kuona mbali. Siku zote kazi ya ulimwengu wa roho ni kutengeneza visivyoonekanika vikaonekanika. Inawezekana leo unateseka kwenye uchumi, inawezekana leo unateseka kwenye uzao, inawezekana leo unateseka kwenye kazi za mikono, lakini kumbe hiki kitu kilitengenezwa miaka mingi. Chochote ambacho unakiona kinaharibika, si kwamba kilianza kuharibika sasa, kilianza kuharibiwa muda mrefu, ila lilikuwa ni jambo la wakati, kwa sababu uchawi wowote unategemea wakati. Na nisikilize, wale majenero kwenye uchawi waga hawaui. Kama jirani yako nilichokisema, wale mabingwa kabisa, wataalamu hawaui, ila wanaharibu. Ukiona mageneral kwenye witchcraft, ukiona watu ambao wale wakubwa kwenye uchawi wanaua, wanauaga kila baada ya season, wanapokuwa wanatoka kwenye majira fulani kwenda kwenye majira mengine, tena yale majira makubwa kwao kwenye viti vyao vya kichawi, ndo wanatoa kafara zao. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaitwa watu gani? Mageneral. Tunasikiaga kuna general wa jeshi, kuna mkubwa nini wa jeshi. Kwa hawa ni mageneral. Hawa kazi yao ni kuwa, lakini pale ambako wanabadilisha majira. Na kuna wale ambao wanafanya common witchcraft, hao wanaofanya uchawi wa kawaida. Hawa ni wale ambao mchana mara wamekuwasha kofi kidogo, kichwa kinauma, mara ulikuwa na 100,000 umeweka kwenye pochi hauioni. Yaani hawa shughuli zao ni za kusumbua sumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wachawi ambao wao ni wasaidizi wa majenerali, ni wasaidizi wakubwa. Hawa wanatumwa na majenerali kufanya kazi kuanzia muda unaoitwa muda wa mapambazuko. Sema muda wa mapambazuko. Ambao ni saa ngapi mapambazuko? Saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule muda wa mapambazuko ni muda ambao hao majenerali wanaupenda kuwatuma wasaidizi wao. Na wakati wengine majenerali wanakuja wenyewe, kwa sababu ndio muda ambao unashangaa umeota ndoto alafu unapata na ka short call. Yaani umeota ndoto alafu unastuka kuelekea wapi? Washroom. Chooni kwa lugha nyingine. Wazungu wanaita, wazungu wana mbwembe wanapaita restroom. Wazungu wanaita nini? Restroom. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wanaita restroom. Au kwa lugha nyingine wanaita washroom. Lakini sisi tunahitaje? Au kwa lugha nyingine uani. Sawa, tutumie lugha ya wapi? Uani. Sio? Kwa unashangaa kuna ndoto umeota, alafu umestuka, unaisahau, unakimbilia wapi? Praise the Lord. Au unashangaa huo muda ndio unaweweseka sana. Ndio unashangaa huo muda unaota kwamba umepanga matofali, alafu yote yakaanguka yakavunjika. Kumbe haujui ya kwamba ule muda na wachawi walikuja wakakuonesha ya kwamba chochote ambacho unakipanga kwenye maisha yako hakitapangika. Kwa hiyo uchawi unapenda sana kushughulika na muda. I'm telling the truth. Mimi ni muumini wa mtu, mimi ni mpenzi wa kupenda kuomba mbele za Mungu. Mimi ni mpenzi wa kuinua ibada kwa Mungu. Nakwambia hakuna kitu chenye nguvu kwenye ibada kama majira na wakati. Ndio maana Yesu Kristo wakati jogoo anawika, Petro akamkana. Petro akafanyaje? Akamkana. Kwa Petro kumkana Yesu na jogoo kuwika, kwa Petro alimuona anamkana Yesu, lakini ule ndo ulikuwa ni muda wa mapambazuko. Kwa Yesu jogoo kuwika ilikuwa ni tangazo la ushindi wa ile mauti ya msalaba. Kwa ushindi wa Yesu ulijengeka wakati wa mapambazuko, wakati jogoo anawika. Ndio maana Mungu anatuambia kwenye maandiko, je, umejulisha Asubuhi yako, je, umeiamrisha? Umeijulisha asubuhi? Je, umeamrisha mapambazuko yako? Kwa hiyo mwanzo wa siku kwenye ulimwengu wa roho ni mapambazuko. Yaani ile saa moja ambayo ukiamkaga unajinyosha, unatakiwa kuwahi kwenye shughuli zako, au ukiamka unaanza kushika simu yako uangalie nani kakukumbuka asubuhi hiyo. Ule sio muda wa mapambazuko. Mapambazuko yanaanza saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe nenda kwenye vikundi vya maombi, wataanza kuomba kwa nguvu kweli. Wakianza kuitafuta saa 9 wanavyosinzia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo hawa mageneral wanapenda kutake control. Hawa mageneral, hawa wachawi wakubwa, nikisema general ni wale wachawi konki. Wale wakubwa kazi yao ni kushughulika na majira. Wanajua haya ni majira yako, ya kwamba ukilinda, ya kwamba ukienda kuuza kufanya biashara ya samaki, ukienda kufanya biashara ya sato utafanikiwa. Wanajua haya ni majira yako ya kuolewa. Ikifika mapambazuko ndio wanakuletea picha ya babu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuambia ina ngapi za wachawi? Lakini hao wote wanafanya kazi kwenye mfumo. Kwa hiyo kama wanafanya kazi kwenye mfumo, maana yake wana kiti cha utawala. Kwa hiyo huwezi tu kuamka asubuhi unasema enyi wachawi wa hili eneo, oh, mnapigwa mnapigwa. Swali la kwanza kabla hujapiga mchawi wa kwenye hilo eneo, je, we Mungu amekuweka ushughulike na wachawi wa kwenye hilo eneo? Ofisini kwetu kuna mtu anaturoga. Je, we Mungu amekuweka kuwa mchungaji wa hiyo ofisi? Kwa sababu pia vita za kichawi ukipambana ambao haikuhusu wanakuzuru. Mwambie jirani yako ulichozungumza kwamba vita ukipambana ambao haikuhusu. Aya, mfano watu wa kanda ya ziwa kuna kauchawi fulani waga kana trend yako. Kauchawi ka mitego. Wangapi wanafahamu uchawi wa mitego? Unashangaa tu miguu yako unaenda mbele kama vile unarudi nyuma. Unashangaa mbona miguu inauma sana? Nenda kafanye research yako. Nikija wakati mwingine mwanzo ataniambia. Watu wengi ambao wamefanyiwa uchawi wa mitego kwenye miguu, ni miguu inaanzaga kuuma alafu baadaye wanafilisika. Unashangaa mguu unawaka moto. Kwani kwenye miguu yako kuna makaa ya moto huko? Eti mpendwa, unashangaa miguu inafanyaje? Najaribu kukuelewesha kuna mfumo wa kichawi na kuna mchawi. Ukishughulika leo, ukitaka kushughulika na Pastor John, lazima ushughulike na mfumo wa Mungu aliye hai ambao umenitengeneza kwa miaka yote, ukaja ukaniweka nimtumikie. Ukishughulika na mimi pasipo kushughulika na mfumo, hautafanikiwa. Unapombea uchumi wako ambao unapitia misukosuko, je, unashughulika na mfumo? Biblia inasema hivi, kipawa ni kito cha thamani. Nafikiri Mithali 17:8 au 8:17 inasema kipawa ni kito cha thamani sana kwa yeye aliye nacho, na kila anapokigeukia anatakiwa afanikiwe. Listen to me. Mungu alijua hawezi akashusha milioni 100 hapa. Akishusha milioni 100 hapa tuzi lake, warefu ndo watachukua, wafupi hawatazipata. Si ndio jamani? Kwa Mungu akasema, je, nipitishaje baraka za fedha ambazo nikizipitisha watoto wangu watapata hatua mpya? Kwa Mungu akaamua kuweka kipawa. Kipawa ndio uwezo wa mtu kwenye maisha. Uwezo wa mtu hauko kwenye fedha. Uwezo wa mtu upo kwenye kipawa. Fedha zinaweza zikaisha, lakini mtu akiwa na kipawa na ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake, una uwezo wa kurudisha fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi akipata atatusomea. Biblia iko very clear, inasema kipawa Ni kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Ndugu zangu, kila mtu hapa ana kipawa chake. Inawezekana kipawa